Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili, na usajili huu wa Simba ambao utafanywa katika dirisha kubwa la usajili basi utaweza kutikisa Afrika nzima kwa ujumla. Ifahamike katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, katika kikosi cha AS Vita tuliweza kumshuhudia moja ya mafullback wa kikosi cha AS Vita na team captain. Hapa tukienda kumuongelea Juma Shabani, ni mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kikosi cha AS Vita akiwa anacheza na kikosi hicho. Basi tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kuvutiwa naye, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, tukiongelea kwa upande wa ubavu wa kulia ni fullback namba 2, mchezaji anayetegemewa ni Shomari Kapombe peke yake. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, tunaona Simba kwa sasa inashiriki mashindano mengi, wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, wanashiriki mashindano yale ya kombe ya ndani, yani tukienda kuongelea kombe la ligi kuu, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kwa upande mwingine tunaona ubavu mwingine ambaye anasaidia Shomari Kapombe ni mchezaji kutokea timu ya taifa chini ya miaka 20 David Kameta Duchu, lakini mwalimu anayefahamika kwa jina kocha Didier Gomes Da Rosa hajaweza kumwamini katika mashindano makubwa kama klabu bingwa barani Afrika. Iwapo mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe akipata majeraha, basi huenda ikawa ni pigo kubwa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wanaamua kumleta mchezaji Juma Shabani kutoka nchini katika kikosi cha AS Vita, na ifahamike mchezaji huyu tunaona takwimu zake zinatisha sana. Kwa upande mwingine ifahamike, cha kwanza amekataa kusaini mkataba ndani ya kikosi cha AS Vita na mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, na inavyosemekana kwamba Simba Sports Club tayari wameshafanya mazungumzo naye na usajili wa dirisha kubwa utakapofunguliwa, basi mchezaji huyu atakuwa huru na Simba wataweza kumnyakua na kumleta ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Takwimu zake zinatisha sana, akiwa raia wa Kongo. Basi tunaona kwa upande mwingine ana umri wa miaka 28, alizaliwa mwaka 1993 mnamo tarehe 16 mwezi Machi. Nafahamu alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Belio Kinshasa Kongo huko mnamo tarehe 1 2013, na baada hapo 2014 tarehe 1 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya F4 Resense ya nchini Kongo, na baada hapo 2017 tarehe 1 mwezi Julai akaweza kujiunga na miamba ya soka nchini Kongo, Vita Club. Kwa upande mwingine mpaka sasa tunaona ameweza kuitumikia Vita Club kwa muda wa miaka 4 na sasa usajili wake utahamia katika klabu ya soka ya Simba. Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa beki huyu ambaye anaanzisha mashambulizi, ni beki ambaye ana nguvu, ukimwangalia hata appearance, yani muonekano wake, basi yuko physical kweli, yani ana nguvu na anajiamini. Mchezaji ambaye katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ameweza kubahatika kucheza michezo minne katika michezo sita ambayo timu ya soka ya AS Vita iliweza kufanikiwa kucheza na Simba Sports Club. Vile vile kwa upande wa mchezo wa ambao aliweza kufanikiwa kushinda bao moja katika michezo minne aliyocheza akiwa kama beki, basi tunaona aliweza kushinda katika mchezo dhidi ya El Merreikh kule nchini Sudani. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita uliofanyikia kule nchini Kongo, mchezaji huyu alikuwa katika ubora mkubwa sana kupelekea mchezaji wa anayemkaba huyu ni fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, basi aliweza kusaidiwa na Luis Jose Miquissone kwa sababu mchezaji huyu ana mapafu ya mbwa. Tukiongelea hivyo basi anapanda mbele kuanzisha mashambulizi kisha anarudi nyuma. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba baada ya hapo akaweza kuvutiwa naye, na sasa inavyofahamika wakala wake tayari ameshafanya mazungumzo na Simba Sports Club, na hata mwenye Juma Shabani aliweza kufunguka na kusema kwamba wana Simba watulie, mambo mazuri yanakuja, huenda katika dirisha kubwa la usajili tukashuhudia mchezaji huyu akivaa uzi mwekundu na mweupe, kwa maana hiyo atakuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Tunaona Simba ni moja ya klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri na inajaribu kujitengenezea ufalme wake katika bara la Afrika. Kwa hiyo watahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao hata wakienda kushiriki katika vilabu vingine yale mashindano makubwa, basi waweze kuwa tishio na ogopeo katika bara la Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako. Ikitokea Juma Shabani akajiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, je, wewe unaongelea vipi? Unashauri aanzishwe Juma Shabani ama mchezaji Shomari Salum Kapombe? Dondosha maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.